Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chats. Leo tunataka sasa kujifunza. Najua tulikuwa tunapeana shuhuda sana. Shuhuda bado zipo nyingi, lakini tumeona kwamba kila tunapoongea shuhuda, pia vitu ambavyo tumevipita kutokana na hizo shuhuda au mambo ambayo tumejifunza pia tuongee na pia tukumbushane.
Mm, mm, mm,
Kwa hiyo leo tunakuja kivingine kidogo, tunataka tuongelee kitu kinaitwa wivu, madhara ya wivu.
mm,
Na unajua madhara ya wivu, Rebeka, yameanzia kwa wale watoto wa kwanza waliokuwepo duniani, watoto wa Adamu na Eva.
mm,
Hapo ndo tulijifunza kwamba wivu unaweza uka cause kitu gani. Unaona, wivu ili cause death.
mm,
Hiyo ni kwa duniani, lakini mimi naamini wivu ulianzia wapi?
mm.
Yaani ndio dhambi ya kwanza ambako shetani alianza kuwa na wivu.
Huko mbinguni. Mm,
Okay?
mm,
Sasa leo tunataka tuongee madhara ya wivu. Hivi kwanza tuangalie kwenye mstari.
mm,
Rebeka, najua una mstari wako, lakini mimi pia nina mstari wangu kwa Proverbs 27 ambao ni Mithali 27 mstari wa 4 unasema, ghadhabu ni kali na hasira ni gharika, lakini nani awezaye kusimama mbele ya wivu?
mm,
Umesikia?
mm. Kwa hiyo huwezi kusimama mbele ya wivu.
Kwa hiyo ikiwa na maana kumbe hivyo vingine vyote ni hatari, lakini wivu ni zaidi.
Mm, mm.
Sasa
Unamwangusha mtu, unamwangusha. Yaani yule mwenye wivu yule anajikuta anaanguka katika position ambayo alikuwepo kwa sababu tu amemwonea wivu mtu mwingine. Na hivi kweli tunaweza kuviona ni vitu vinatutokea hata sisi.
lakini
Unaweza kwa mfano mi naweza nikasema yani jamani Joy, yani nikakuangalia badala ya kusema nifurahi na wewe kwa mafanikio yako, nikaanza kukuonea wivu, nikajaribu kutaka kuwa kama wewe. Unajua kitu gani kitakachotokea mimi kutaka kuwa kama wewe? Naweza nikajikuta naanza kufanya dhambi zingine ili nikupite au niwe kama wewe.
nitakukosa.
Maanake kwenye wivu ni kutaka unataka kuwa kama mtu au unataka kumpita.
Yeah.
Kwa hivyo sasa ina maana naanguka kutoka kwenye position ambayo Mungu alikuwa ameniweka, labda kwenye ile position Mungu alikuwa anataka kunipeleka njia ya kushoto, mimi nimeamua kwenda kulia kwa sababu nataka nimpite Joy au nataka kufanana na Joy.
Mm.
Mm?
Yeah. Hebu ngoja niisome hii kwa Kiingereza. Naamini kwamba Kiingereza siku hizi ni lugha nyepesi, kila mtu anaijua.
Mm. Mm.
Nimependa huu mstari ulivyoongea kwa Kiingereza, huo niliousoma.
Yeah.
Hiyo za Mithali 27:4. Hapa inasema tell us, anger is cruel and wrath is like a flood, but jealous is even more dangerous.
Mm. Mm.
Hii ni neno la Mungu hivyo Rebeka.
Mm.
Eh?
Ni kweli lakini ukiangalia ni kweli.
Umeona? Kwa hiyo
Mm.
nini? Hiyo jealous is more dangerous. Na mimi kweli nimeona Rebeka kama hivyo ulivyosema.
Mm.
Unajua mtu anaweza akakuangalia akakuonea wivu.
Mm. Hajui hata nyuma yake kuna nini. Yaani ni kama mimi mtu sasa hivi anionee wivu maskini ya Mungu mimi na akaa kwenye dialysis masaa 20.
Hajui. You are not maskini ya Mungu in Jesus name.
Ah, sorry, samani sio maskini wa Mungu. Yaani niseme mtu anionee wivu mimi. Eh, hajui mimi nakaa dialysis masaa 20 kwa wiki.
Hajui, hajui.
Je, wewe utaweza? Eh,
Wazungu wanasema you don't know behind the scene.
mm, exactly.
Unajua ile movie ambayo watu tunaiona tu inachezwa. Kwa hiyo na maisha ya wanadamu jamani, mimi nasema ni movie, lakini behind the scene ni mwanadamu mwenyewe ndo anajua nyumba yake ikoje, maisha yake yakoje, nini kikoje.
Mm, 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 mm. Hujui mtu anaenda vipi. Mm, mhm. Wakati analala analia mpaka analala au anacheka mpaka analala.
Nakumbuka hapo sasa analala, umeona eh? Kwa hiyo wivu, na ukitaka kujua kwamba na wewe unaanza kuingiwa na dalili ya wivu.
Eh, mm,
Unajua wivu ni mbaya sana Rebeka, kwa sababu hata kama mi nakupenda wewe au wewe unanipenda mimi, ukianza kuona haya, mimi nimechana nywele zangu zimekaa hivi, sio vibaya.
mm, mm.
Naamini kabisa sio vibaya kusema ah, Joy, napenda hicho kidude, au umekinunua wapi, au umekinunua shilingi ngapi, au kama unaweza ukanipa.
Naomba na mimi ehe, eh, mm,
If we are friends, tunaweza tukasema ah, bwana, nimependa hicho, naomba I can give you.
mm, mm,
Lakini wivu ni pale sasa ambako unaona kuomba huwezi, lakini unachukia, yani kwamba kwa nini nachukia wewe anapendeza, yeah? Kumbe wewe hujui hata kupendeza ni Mungu tu, eh?
mm, mm, mm.
Ndio kuna vitu vingine unaweza ukamwambia mtu kwamba mi kuna siku moja dada moja alinichekesha, alikuja akaniambia hivi, ah, mwenzangu naona unakula vizuri sana, maanake umenenepa sana, we una raha.
Ni Mungu. Mm, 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 mm,
Waje nilimwangalia nikacheka, nikamwambia mimi naweza nikakwambia baba yangu mama yangu wote walikuwa wanene sana, kwa hiyo hii mi naweza nikakwambia ni genes tu, lakini kipindi hicho ananiambia hivyo, hajui nilikuwa napitia nini au hajui nilikuwa kwenye vitu gani, lakini ni ile mtu anaweza akakuangalia akakuchukia Akaconclude, akakuchukia bila sababu.
mm, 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 mhm, mm. Akaconclude.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema characteristics za wivu ni ukiona umemwona mtu fulani amefanya kitu fulani au cha maendeleo au kitu kizuri ukakasirika.
Kikakuudhi, kikakukera, kikakuangaisha.
Na unajua inatokana na nini? Yeah. Unajua inatokana na nini? Na kitu kinaitwa pia ubinafsi, selfishness. Yaani mtu unafikiria kwamba wewe ndio ulitakiwa kupata. Kwa nini Rebeka amepata? Mimi nitakiwa mimi ndio nipate.
Ehe, yeah, pate.
Kwa nini Rebeka amenunua nyumba bwana? Mimi ndio nilitakiwa ninunue. Kwa nini Rebeka anaendesha ile gari?
Ndio sawasawa na shetani. Shetani si alimwangalia Mungu akasema, kwa nini yeye ndio atawale dunia yote, yeye ndio aumbe, yeye ndio afanye hivi, kwa nini mimi siwezi?
Mjinga yule, umeona? Lakini shetani, mimi shetani hata ananiudhigi nikiwaza hapo, kwa sababu nasema he is very ungrateful, kwa sababu ni sana leo hii niangalie mimi namwangalia mtoto wangu, mimi ndio namnunulia nguo.
Akataka kufanya mapinduzi.
Kuna kipindi kweli hata ukiangalia watoto wetu mara nyingine wanaweza kukuonyesha kitu kama alichotaka shetani kukifanya kwa Mungu. Kuna siku natoa mfano simple, namwambia mimi ndo nimekununulia hizi nguo, lakini namwambia kutokana na weather, unajua kuna baridi, kuna joto, kuna nini, vinapishana, usivae hii, vaa hii. Yaani yeye ndo anataka kama kuni outsmart mimi tena. Kwa hiyo sikujisikia vizuri. Kwa age aliyokuwa nayo ni ndogo sana, japokuwa najua kwa wanadamu tunapishana kwamba kuna age ambayo ikifika. Nakumbuka mama alikuwa na msemo wake, alikuwa anapenda kusema, ah, sasa hivi mmekuwa nyie ndio tena wazazi wetu. Kwa hiyo mimi, yani sisi ndio tuna, yani mambo ya seko ya Mungu kwa mwanadamu ni kwamba inazunguka,
Unazunguka.
tunazunguka. Kwa hiyo hiyo ni sawa kwamba itafika time labda nitamshauri mama nitafanya nini.
Sasa hivi
Turudi kwenye mada yetu. Wivu unamfanya mtu mwingine anaumia kwa sababu ya mtu mwingine. Yaani ukishaanza kuona tu kwamba kuna element ya kwa nini huyu anafanyiwa hivi, kwa nini kiongozi huyu anasifiwa,
Ehe. Yaani hufurahii ukimuona, kwa mfano mtu anasema jamani, nimegraduate, we badala ya kufurahia inakuuma kwamba kwa nini yeye amegraduate?
unaumia
Eh?
ya kwa nini yeye amepata.
Kwani mimi nini? Na kuna wengine unawakuta sasa kwa ajili ya huo wivu, naye anaenda kuapply kozi afanye kozi haimsaidii, eh? Kumbe ni kwa sababu kaongozwa na wivu.
Mimi nasema wivu ndio unafanya kuwe na wachawi, kwa sababu mtu akiona sasa hawezi kukipata ulichokipata wewe, anaamua kwenda kunini.
Ehe. Na Joy, sio lazima uende kwa mchawi.
Wivu.
Uchawi si maneno tu bwana. Mtu mwingine anaweza kukwambia ngoja we. Na nakumbuka sisi mara ya kwanza tulivyohamia kwenye hii nyumba, kuna mtu nayemfahamu kabisa akasema ngoja wanajifanya kuhamia kwenye nyumba mpaka ilikuwa ni mpya. Wanajifanya kuhamia kwenye nyumba mpya, tutaona watashindwa kulipa, tutaona. Sasa mtu unajiuliza, mimi jamani, nimekukosea nini eh? Kwa hiyo kwa akili yake anakuombea mabaya kwamba utashindwa kulipa yale maneno aliyoyatamka.
Lakini
Na kweli unajua what happened, haikupita miaka 2 mume wangu akapata matatizo kazini, akawa na kazi mwaka mzima, lakini kwa neema za Mungu hatujui tulilipaje hizo mortgage mwaka mzima.
Ngoja nikwambie Rebeka, ndio maana mimi nasema hivi, unajua kila kitu sasa hivi ambavyo kimeadvance, shetani anapitia huko huko. Sasa hivi kuna hizi media ambazo tuna social media tuseme, kuna ma Facebook, kuna ma Instagram, sijui kuna vitu gani vingine, lakini ukiangalia, nimekuja kujua kwamba kuna watu ambao wanaweza wakakustalk kukufata tu kwenye hivyo vitu, kwa sababu leo unaona umepata hiki. Kuna watu wengine maskini wanaweza wakarogwa kwa gari, kwa kupiga picha kwenye gari ya jirani, eh? Kwa sababu gari inaonekana imepaki mbele ya mlango ambao ni wa kwake, akasimama pakapozi.
Ehe.
Kama mimi kuna siku nimepiga picha gari moja iko chini yangu hapo ni Jaguar, Nikapozi nikapiga ile, kesho yake nikapiga kwenye Tesla. Umeona, sikuzituma kwenye social media, lakini kilichonishangaza sana, nilizituma, nilimtumia rafiki yangu tu mwingine ambaye nilikuwa najua tu ni rafiki kabisa, rafiki, na Mungu alikuwa ananifundisha kitu. Alivyoona ile picha akakasirika, akaniambia kwa hiyo Joyce unaendesha hii gari siku hizi? Mimi nimejua ameongea kwa kutania, na mimi hivi tunapofundishwa kwamba confess positive, mimi nilikuwa na confess kwa kusema najisemea mema, nikasema ah, kwani wanaoendesha Tesla au Jaguar wenyewe wana nini eh?
Wamefanya nini?
Sasa plus me mtoto wa Mungu, why not? Kumbe mtu amekasirika. Unajua, baada ya hapo Unaanza kujua kwamba mtu, unamwona mtu ghafla amechange, hakutafuti, hafanyi nini, lakini kumbe shetani amempa wivu.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo mpaka nataka kuambia hata watu wengine kwamba
Na ndio maana wenzetu hawa wa Nigeria tunaosali nao, akiwa anafanya kitu hakwambii. Yaani utakuja kusikia ushuhuda, hata ushuhuda shuhuda zao.
umeona eh?
Saa nyingine mimi nachekaga kanisani, ushuhuda mtu anakuja, "I just want to thank God, thank God. But one day I'll come here and reveal what God has done." Sijawahi kuwasikia. Kuna watu wamesema hiyo miaka 6 iliyopita.
Mimi nakwambia nilishangaaga sana.
Eh.
Mimi nafikiri tuko wawili tu ambao ndio hatutoki Nigeria kwenye kanisa letu. Ni kanisa dogo, lakini tunapendana sana, tunafahamiana sana.
Mm,
Lakini nimekuja kuonaga vitu vya ajabu.
mm,
Unajua mtu anakuwa hata labda kama kuna dada mmoja alikuwa mjamzito. Kwa hiyo mimi nikawa namuona kama vile anahangaika, kumbe nilikuwa namtesa perfume niliyopaka, kwa sababu perfume nilikuwa nimepaka ni kali.
mm,
Mimi mwenyewe nakumbuka nilipokuwa na mimba, kwa sipendi kabisa harufu ya perfume.
mm.
Kwa hiyo namuona kama anahangaika, lakini hawezi kuniambia. Baadaye nikamwambia nikamuinamia kama hivi, vipi, una mimba nini au hutaki kusikia harufu yangu nitoke? Kwa uzuri kabisa. Akaniambia amna shida, ngoja tu mimi niende kule. Akaenda akahama. Alivyohama, tumemaliza ibada, mimi sikuwa offended, nilikuwa najua kwamba kweli mimba zingine huwa hazipendi harufu, lakini tunakutana sasa, namsalimia, namuuliza vipi, tuna expect mtoto? Akakataa kuniambia. Tena akasema hivi, no, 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 amna, mimi tu sipendi harufu kali kwa sababu tu ni kali. Umeona? Aya, mimba haijifichagi. Baada ya miezi miwili mitatu, hiyo hapo.
Mimba haijifichi. Eh.
Lakini nilichojifunza, wa Nigeria hawasemi vitu vyao.
Mm,
Aliyenishangaza mpaka nikataka kuanguka ni dada mmoja ambaye namheshimu sana, Mnigeria, akaniambia hivi, nimeanza kufanya hiki kitu, nimekwambia wewe kwa sababu nimekuomba tuombe. Kwa hiyo kwa vile nimeomba tuombe, nimekwambia, ila sitaki kuambia hata ndugu yangu, hata baba yangu, hata mama yangu. The only thing when it's done ndio nitarudi kuwapa testimony.
mm, mm,
Mi nikamuuliza kwa baba, hata ndugu zako?
mm.
Akaniambia, he, my sister, kumbuka Adamu na nani, Kaini na Abel,
Na Beli. Mm,
wale walikuwa ni ndugu wa tumbo moja. Akasema ndugu unaweza ukamwambia kitu akakasirika, akaona wivu, akasema vibaya
mm, mm. Au akasema au hamna chochote. Eh. Mm,
au yani unajua kama ulivyosema kwamba sio lazima mtu akakuroge, mtu anaweza akaongea maneno.
mm.
Unajua kinachoharibu ni maneno mabaya.
Maneno mabaya.
Lakini mimi ndio siku zote nasemaga hivi, nita maombi yangu nasema, yeyote atakayeniangalia akanionea wivu kwa chochote akasema vibaya, nimeshaweka baria ya damu ya Yesu imrudie, ije ibounce irudi huko huko, kwa sababu ikimrudia akinotice, ili na yeye amkimbilie Mungu, kwa sababu vitu vingine sio vizuri.
Mm, mm, mm,
Unaweza mtu akakuchukia, lakini pia kuna sababu kwamba hiyo tulikuwa tunasema kwanza characteristics za kujijua una wivu.
mm,
Ndio watu wanasemaga oh, ni nature bwana, hiyo ni kitu kinakuja naturally, yeah, lakini ni tunakubali
mm. Lakini mimi kitu chochote kinachoambiwa kwamba ni natural na nakubali kweli, kwa sababu mwanadamu alivyoumbwa na Mungu tuliumbwa sawasawa na tulizaliwa kwanza na image ya Mungu, tulikuwa hatujui haya mambo ya wivu yamekuja baada ya dhambi.
amezaliwa na dhambi.
Kwa hiyo Yesu alivyokuja amekuja kutubadilisha, amekuja kutoa damu yake ili tuwe kama Yesu. Yesu hakuwa na wivu. Kweli ni process, kila mtu anaendelea ni process. Kwa hiyo ninachotaka kukisema ni hivi, tunaposikia neno la Mungu tumuombe Mungu neno litubadilishe. Kama kwa mfano hapo Joy aliposema ni neno kutubadilisha, kwa sababu hata mimi na huu mstari ambao ni Waibrania 13 mstari wa 5 sorry, Waibrania 13 mstari wa 5 na wa 6 unasema msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, yani Mungu, sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa.
Yeah. Mm. Mm.
Hata twathubutu kusema, Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa mwanadamu atanitenda mimi nini. Kwa hiyo ina maana ili neno mimi siku nikasema hivi, Mungu naomba unisaidie, mi kwa nini namuonea wivu Joy?
Mm-hmm.
Naomba unisaidie, iondoe hii dhambi. Alafu unajua kitu kingine Joy, nimejua katika dhambi ambazo tunatubu, watu wachache sana tunatubu dhambi ya wivu, kwamba Mungu naomba unisamehe.
Kwa sababu hubelieve, kwa sababu haubelieve kama
Mm. Hatubilivu kama ni dhambi. Mm.
sio tu hubelieve kama ni dhambi. Kila mtu mwenye wivu anajua ni dhambi, lakini kwa vile inatokea, ni kitu ambacho kinakutokea kwa macho, kwa kuona, alafu ndio unasikia moyoni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hubelieve kama umekitenda.
Yaani unakiaccept ndani, kwa hiyo inakuwa ni kama emotion.
Yani sio kitu kama, yeah, yes, emotion, exactly, yes, I understand.
Yeah. Umeona? Kwa hiyo unaweza kuona tu, ah, niliona tu vile nikajisikia tu, si ni kawaida.
Yeah.
Lakini ngoja nikwambie, hiyo ndio dhambi mbaya, siwezi kusema kuliko zingine, lakini Biblia imetuambia tuliposoma hapa kwamba ni mbaya kuzidi hizo zingine, kwa sababu wivu ndio unazaa mauti, unawazaa kuua.
Ni dangerous.
Wivu ndio unazaa kuumiza,
Inaanza kwanza unaanza wivu, alafu unakuja unaanza tamaa. Ukishaanza wivu, unatamani, ukitamani unakuwa na usipokipata unakuwa na uchungu.
tamaa.
Uchungu unaweza ukasema, you know what, kama siwezi kumuua, I'm cutting her off or him off my life, kwa sababu unaumia kila unapomuona unaumia.
Kila unapomuona unaumia.
Ndio hivyo inakuumia, ndio unafuata nini?
Yeah.
Magonjwa ya mwili na magonjwa ya roho. Maana kuna magonjwa ya roho ambayo watu hatujatibiwa. Umeona? Kwa sababu tu tumeanzia sehemu moja. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana wapendwa. Tumuombe Mungu. Ni kitu cha kuwa unamuomba Mungu akusaidie uwe content.
Na ni kukataa. Ni kukataa, Rebeka, kwa kumwomba Mungu kwamba kila kitu ambacho unakihitaji. Kwanza ni ile mimi nasema hivi, bado ni kumwomba Mungu imani zaidi, kwamba ukishakuwa na imani ya kujua kwamba mimi anayenipa ni Mungu.
Exactly.
Unajua ukifikia pale,
Na sisi tumeumbwa tofauti. Yaani tumeumbwa tofauti.
Rebeka, ngoja nikupe mfano mmoja ambao mimi nasemaga hivi. Napendaga kutoa mifano yangu mara nyingine. Unakumbuka kipindi kile nilichokwambia kwamba nilienda kanisani nikatoa sadaka alafu nikaandika cheki, wakakosea wakailipa kanisa paundi 200 wakati mimi nilikuwa nimeandika paundi 100.
Hela nyingi zaidi.
Nikajiuliza kwa nini wamekata paundi 200 na mimi nimeandika cheki na uhakika paundi 100. Unaona? Nilicho conclude nikasema maybe kanisa lilitaka zaidi, lakini mimi niliandika paundi 100. Nikaamua kwenda benki. Nilipofika benki nikasema okay, benki naomba mniangalizie cheki namba hii. Wakaangalia wakakuta kweli niliandika paundi 100. Nikamwambia kwa nini mmelipa paundi 200? Wakasema aliyeandika alifanya mistake. Nikasema okay, so tutakurudishia hiyo pesa na nini nini. Unajua kama unakumbuka siku tulikuwa tunaomba nikakwambiaje Rebeka? Kama wanaweza wakakosea wakachukua hela kutoka kwenye akaunti yangu, na mimi naomba Mungu wakosee waweke hela kwenye akaunti yangu. Unakumbuka kipindi hicho wakakosea wakaweka a lot of money? Eh? Kwa hiyo ninachojaribu kutaka kumwambia mtu ni kwamba Mungu anaweza kufanya kila kitu. Na ndio maana nasema ukiwa na imani dhaifu au imani ikiwa imekuwa, ndio maana watu wengine wanaweza ukashangaa mtu wanakwenda kutafuta tu kama miujiza. Sikatai kama miujiza sio mizuri. Miujiza ni mizuri. Lakini kwa nini wewe ukatake muujiza tu ili upate kitu fulani, alafu Mungu mwenyewe unakuwa humtaki? Kwa hiyo wivu utakufanya ufanye vitu ambavyo huja expect kuvifanya. Utataka, ndio unakuta watu wengine watakimbilia sehemu kusema okay, kama siendi kanisani niombewe nipate miracle. Ataenda ambako siko. Ndio unakuta watu wanaingia ma Freemason ili wakapate zaidi.
Amshinde mwingine.
Why? Kwa sababu ya kutaka kutokuwa, yani kwa sababu ya kutokuwa content na vitu ambavyo Mungu amekupa. Ngoja nikwambie Rebeka, nimejifunza kitu kwamba unajua sisi wanadamu hatuhitaji vitu vingi.
Kweli.
Yaani kwa kuendesha maisha hatuhitaji vitu vingi. Kwa sababu
Muulize Mhubiri, Mhubiri ndo alisema, maana Mhubiri ndo Sulemani, alikuwa na kila kitu. Akasema nimeangalia dunia yote, kila kitu nimepata. Alikuwa na hekima kuliko mwanadamu yoyote.
Ubatili.
Mungu amesema hajawahi kumpa mwanadamu mwingine hekima zaidi ya Sulemani na wala hatampa. Lakini mwishowe akaangalia akaona, kumbe maisha ni kula na kunywa na kufurahi. Yaani hivi vyote tunajisumbua, kula na kunywa na kufurahi.
Na hata ukila na kunini nini, baada ya hapo kifo kipo pale pale. Kwa hiyo mambo yote ni ubatili na kujilisha upepo.
Ndio akasema hivi, tajiri na maskini wote hatima yao ni moja. Nimecheka juzi nimeisoma huo mstari. Akasema maskini na tajiri wote wanaliwa na wadudu wale wale huko wakifa.
Sasa ngoja mimi nikuchekeshe leo, kakaangu katuma mstari mmoja nimecheka. Ngoja nikuonyeshe huo mstari na nikasema that is true. Nifungue group letu liko wapi? Huo mstari umesema kwamba eti sina hekima. Ehe. Mhubiri bwana, mhubiri naye ana mambo. Ndio Suleimani eh?
Ndio nimekwambia mhubiri ana mambo. Ndio mimi nilikuwa nakwambia mhubiri ana mambo.
Mhubiri 5, Mhubiri 5:12 kaka yetu katuma leo. Nimkwambia kakaangu anatumaga mistari eh? Kwa hiyo ametuma leo kama mitatu minne. Mhubiri 5:12 unasema usingizi wake kibarua ni mtamu.
Kwamba amekula kidogo au kwamba amekula kingi, lakini kushiba kwake tajiri hakumwachi kulala usingizi.
Ni kweli.
Umeona?
Kwanza tumbo na kweli wewe fikiria siku tumbo limejaa ukienda kulala mambo yanavyokuwa.
Lakini mimi nilichopata kwenye huo mstari ni kwamba tajiri siku zote ana worry, yani tajiri anaogopa, yani pesa isipotee.
Alafu Yes. Yes, kwamba nisije nikalose eh.
Tajiri tajiri anaweza asilale akala akashiba, lakini anaenda kulala ameambiwa roli moja limedondoka, kiwanda fulani kimeungua, nini.
Ndio maana simu haiachi kwenda pembeni hapo, haikai pembeni.
Umeona? Lakini bottom line,
Mi nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja, best friend wangu, alikuwa ananiambia zamani, yani alikuwaga wana biashara nyingi, kwa hiyo wenyewe ile usiku wakati wa kulala, yani hata ile mume wake hivi aseme labda anamkumbatia, yeye yuko kwenye simu anawaza wale wamelipa sijui hela wale, yani anaona huyu mume anamsumbua.
lakini sasa ambaye yuko nje anawaangalia wale ambao wana hela vile, anawaonea wivu, hajui kwamba mtu anani.
Anasema ya wivu.
Lakini kikubwa ni hivi, wivu bwana uko kwenye vitu vingi. Mtu anaweza kamwonea mtu wivu kwenye mpaka hata huduma ya Mungu.
Yeah.
Unajua, nimesikiliza jana clip moja nikatetemeka, Rebeka, kwamba kuna mtu mmoja alikuwa mchungaji tu wa kawaida, akawa anawaonea wivu wa wachungaji wengine ambao wana kundi kubwa.
Eh.
Unaona, alichoishia kukifanya ni kwenda kutafuta njia ambazo sizo za Mungu ili watu wavutwe kanisani.
Zenyewe.
Kapewa masharti ya kuua mpaka kamuua mamake, kamuua mtoto wake, lakini anayekuwa yuko kanisani kufanya na watumishi na nani waumini sita kila mwaka.
Alikuwa anaua watu wanani waumini sita kila mwaka. Na ndio maana tunatakiwa, ndio maana kitu tulikisema nadhani klipu za mwanzo mwanzo, kabla hujaenda mahali penye maombezi, muombe Mungu akupeleke, hatua zako ziongozwe na Mungu.
Na bado ndio kurudi hivyo, usiongozwe na shida. Shida tu peke yake isikufanye kwamba kwa vile naenda kutafuta tu nini tena shida ya mwilini.
Yeah.
Bora kuna sehemu Biblia inasema bora wenye kiu na njaa ya haki, maana watashibishwa.
Ya haki. Wao watashibishwa.
Hiyo mistari yote ya utotoni hiyo nikikwambia. Lakini
Mathayo 5 hiyo.
ukiwa na kiu na njaa ya haki, yani kutaka kulijua neno la Mungu, Mungu lazima atakupeleka right place. Lazima ukifika sehemu, mimi huwa sitaki kujaji mtumishi wa Mungu yoyote yule, awe anatumia tunguli, awe anatumia nini, atajijua yeye na muumba wake.
Atajua yeye na Mungu wake.
Lakini the only thing nasema, nikienda sehemu, roho yangu namsikiliza mtu wa ndani, nafsi yangu ikaniambia, nikafeel uncomfortable, sirudi na sitaki kutangaza kwamba kwa nini, unless kama nikiwa na uhakika,
Hata kama umeambiwa ya.
nikiwa na uhakika hapo nitakuona, nitakwambia no, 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 labda nimeona kitu fulani. Kama kuna binti mmoja alinisimuliaga kwamba kulikuwa kuna mtumishi mmoja huko wapi sijui huko, aka huyo mtumishi alikuwa anatumia majoka sijui mavitu gani, mara anabadilika anakuwa kichwa yeye, mwili mnyoka nini. Sasa vitu kama hivyo ni too obvious, hicho lazima umwambie mtu, muone mtu. Tofauti ni hawa ambao wanafanya kisirisiri, wanakuwa kwa sababu hiyo nini, bado ni tamaa, na tamaa hakuanza kuipata tamaa, alianza kumwonea wivu mtu fulani. Kwa hiyo kumbe matokeo ya wivu ni makubwa sana na ni mabaya sana. Tumwombe Mungu atusaidie na tuache kujiconsole kwamba oh, ni kitu kinakuja naturally.
Sana sana.
Kama kinakuja naturally, aliyetengeneza hiyo nature ni Mungu. Bado tunaweza tukurudi kwa Mungu kumwambia Mungu, niondolee hii, niondolee hii kabisa.
Alafu nadhani shetani jinsi alivyoifanya sasa hivi, kuna watu wengine wanafikiria ile ni nini, they are inspired.
Inspiration, nimekuwa inspired.
Yeah. Kwa hiyo oh, I'm inspired. But ukiangalia ndani yake pana wivu. Ndio maana huu mstari nimeupenda. Umesema hivi, ni lazima ujikumbushe kwamba anisaidiaye ni Mungu. Kwa hiyo kama Mungu anakusaidia, ukishajua Mungu anakusaidia, tulia mahali ulipo.
Yeah,
Mungu atakusaidia utoke mahali ulipo, uende njia ikupasayo kwenda. Sio kila njia uionayo ni yenyewe, hujui behind it mtu amekipata vipi kile kitu. Eh?
exactly.
Watu sasa hivi dunia ambayo tunaishi ni hivyo. Neno la Mungu linatuambia katika Isaya ya 60 ya kwamba giza litautanda ulimwengu, nalo giza litawatanda watu, litawatanda. Yani watu ndio wana giza kuu kuliko ulimwengu wenyewe. Hawa watu unawaona au unawaona wamefanikiwa, wameona. Na neno la Mungu Zaburi ya 73 inatuambia usimuonee wivu aliyefanikiwa, kwa sababu hujui nyuma yake kuna nini, nyuma yake kuna nini.
Exactly. Mungu atusaidie kwa kweli.
Mungu atusaidie sana.
Kwa hiyo ukianza kujihisi unamwonea wivu mtu fulani mpaka unamchukia, tena mwingine anakuchukia bila sababu, mwingine tu akiona unafanya kitu anachukia.
Bila sababu.
Sasa ukute kwamba shetani ameiweka hiyo siri ya kuweza kuwaangamiza zaidi.
Kwa sababu the more unamwonea wivu mtu, the more wewe unadidimia, kwa sababu ndio principle.
Mm.
Unamwonea mtu wivu kufikiri unataka ushindane naye, aidha unaenda kushindana kwa njia mbaya, unapoteza zaidi au unaumia.
Mm. Mm.
Na uchungu jamani, ndio unaoleta kansa. Ukitaka kujua, hata hawa watu wa duniani, hata madaktari wanaandika kwamba uchungu ndio unaoleta magonjwa mengi.
Mm. Mm. Mm.
Ndiyo shetani anaweza akaingiza kansa ya uongo ya kishetani, lakini uchungu unaleta makansa, unaleta vidonda vya tumbo, unaleta depression, unaleta mambo mengi tu.
Magonjwa. Mm. Mm.
Mtu unakuwa all the time umekunja uso, eh?
Mambo mengi. Mm.
We hujulikani lini saa ngapi unacheka, eh?
Mm.
Na ujue sasa shetani akishapata mwanya anakuja anaharibu na mambo mengine bure, kisa tu umemwonea wivu mtu fulani au umekasirika kwa nini fulani ndio amepata hiki.
Mm. Mm.
Umeona?
Ndio naona amefanikiwa.
Kwa hiyo kwa kweli, na mtu anakuwa anasema hivi, haujajua historia ya mtu, lakini kwa duniani hapa, mimi mtu aliyefanikiwa unayeweza ukamwangalia ukaona huyu kama amefanikiwa, lazima ujue kwamba mpaka afike pale amepitia parefu ambako unaweza wewe usiweze.
Mm. Mm-hmm. Kuna njia amepita, ya, kuna njia unless ameenda upande wa pili. Unless ameenda huo upande wa shetani, na hata huko si hayo ndio masharti huwa mama yako huwa mama yako unaweza.
Wale ndio wana masharti magumu zaidi, ujue.
Umeona? Lakini hata kwa Mungu sio kwamba Mungu overnight atakupa kitu ambacho mtu amempa. Lazima yule mtu ametembea na Mungu, Mungu akatesti imani yake, Mungu akamfanyia nini kabla Mungu hajaachilia.
Rebeka, mimi hapo naweza nikaongea kidogo tofauti.
Mm, mm,
Unajua, kuna mstari mmoja ambao sikumbuki unatoka wapi, lakini na uparaphrase tu, hausemi hivyo kabisa. Ni kwamba Mungu anatupa tunachokihitaji, yaani kuna zile needs na wants. Kwa hiyo kuna vingine ambavyo kwamba sisi tunamwombaga Mungu ambavyo we want. Want ni vitu ambavyo vinaweza vikawa unnecessary, yaani ni havina maana kwetu.
mm. Exactly. Mm, mm,
You just want a car because it's a time ambako watu wengi wana drive, lakini in actual fact I don't need a car.
mm,
You want maybe kusoma kitu fulani kwa sababu tu rafiki zangu wote wamesomea hicho, lakini in actual fact huo sio wito wako.
mm.
Umeona?
Unajua nakumbuka nini Joy hapo? Wakati ndio ninaumwa nafanya ile dialysis nyingine. Ile dialysis nyingine kwa nakunywa dawa za kuharisha. Na saa nyingine naweza kuwa na, yani mchana naweza nikawa naharisha hata mara sita mara saba. Umeona, ili tumbo li clear, ili dialysis ifanye kazi. Kwa hiyo mara nyingine nilikuwa naweza nikawa nataka kwenda chooni, niko sehemu naenda kanisani, napanda mabasi, niko kwenye basi. Nikamwambia Mungu, naomba gari. Hivi unajua Mungu alinipa gari. Unakumbuka eh? Nikapataga gari kiajabu, nikawa nimeanza tu nimeenda nani kwenye hiyo kozi nimeanza, hata sikujua.
Nakumbuka.
Tumefika kwenye kozi tunaambiwa kuna hela mtapewa. We niambie kozi gani unaenda unalipwa hela. Tena ni sio loan, tulipewa ni grant ya serikali.
Grant.
Tukapewa a big grant, nikanunua gari. My first car ambayo nimenunua kwa hela yangu UK. Nilipewa grant, nilikuwa namuomba Mungu kwa sababu wakati I really needed a car. Nikasema wa kwa kweli unachokisema.
Ndio nataka kukwambia hivi Rebeka. Yeah. Ndio maana nataka kukwambia hivi, kuna kitu, kuna vitu na vitu ambavyo mimi sijui hapo nisemeje. Sio kama najifanya imani yangu ni kubwa, lakini bado narudi kusema mimi na believe Mungu anafanya vitu kwa sababu amenifanyia. Kwa hiyo kuna kitu nikimwomba Mungu, mimi huwa na believe kwamba kama nakitaka kitu leo na Mungu akapitisha kwamba kweli je, unakihitaji leo, nitakipata.
Utakipata.
Lakini kama nimeomba mimi nikiwa najua ni ya moyo wangu, Mungu I really need it now, alafu nisikipate, narudi nyuma mwenyewe naji calm down kwamba God's time is the best. Mungu anajua kwa nini hajanipa. Umeona eh? Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo imani yetu ndio inaweza au imani ya mtu binafsi ndio inaweza kakuwaishia kupata vitu au ikakuchelewesha.
Mm, mm, mm.
Umeona?
Mm.
Na ndio maana kwa shetani
Lakini Joy, tukirudi kwenye wivu, kwa nini mimi ile pointi nilisema, mfano wangu ni Yusufu. Assume wewe ulikuwa hujui Yusufu alionewa wivu na ndugu zake, akatupwa shimoni, akauzwa, akaenda kwa Potifa, akasingiziwa, akaenda gerezani. Wewe umemkuta tu Potifa ni waziri mkuu wa Egypt, nchi ambayo sio ya kwake, ukamwonea wivu, ukasema da, yani mimi ningekuwa ndio yeye.
Na ni Yusufu ya
Yusufu sasa ndio unamuonea wivu. Lakini je, ungeweza kuyapitia Yusufu aliyoyapitia? Dhambi ile ambayo Yusufu aliishinda pale Mungu alipomshinda mke wa Potifa, wewe ungeweza kushinda? Cha kwanza, pale gerezani ulivyoenda, je, wewe ungeweza kuwasamehe ndugu zako ambao wamekutupa? Kwa hiyo ndio hicho nachokisema kwamba saa nyingine tunamtamani mtu bila kujua ile safari yule mtu mpaka amefika pale.
safari yake.
Safari ile ni ngumu. Mungu amempromote kwa sababu ameshinda a lot of tests ambazo Mungu mwenyewe anaona I will give you this because you deserve it.
Yeah.
Umeona?
Na wengi
Kwa hiyo Mungu atusaidie.
na wengi kwa kweli wameweza kudanganyika kuingia kwenye haya ma occult au ma Freemason au manini bila kujua, kwa sababu tu ya wivu kwamba nimemwonea wivu yule na mimi nataka niwe kama yule au niwe zaidi ya yule, alafu unajikuta umeshaingia sasa, kutoka tena inakuwa mbinde.
Yeah. Kutoka mbinde.
Hebu Mungu atusaidie. Huu shetani wa wivu, kwa sababu ni spirit, hii spirit ya wivu kama mtu yoyote anayetusikiliza anayo, tena ninaikemea kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, ishindwe, itoke, kwa sababu ni kuikataa na kumwambia Mungu, Mungu, mbona huyu nataka kumwonea wivu?
Kwa jina la Yesu. Naifuta kwa damu ya Yesu.
Hebu Mungu nisaidie, mimi sitaki kuona wivu. Wivu utaondoka. Rebeka, naweza nikakwambia sijui, labda sijui definition ya wivu, lakini namshukuru Mungu kwamba mimi I don't even like to feel jealous kwa mtu, kwa sababu ya kitu kimoja ambacho nimejifunza, ambacho nilimwambia Mungu, hebu nipe kitu fulani kinisaidie. Nikiona kama hivi Rebeka uko Manchester umefanikiwa, nafanyaga nini? Rebeka, nakuja kukutembelea. Kwa hiyo hiyo nyumba nzuri unaolala, kwani mimi sijalala? Nimelala. Okay? Kama ni gari yako nzuri, sijaipanda? Nimepanda. Na ndio maana nasema shetani wa wivu atakufanya uwaombee watu vibaya, kumbe ungewaombea watu vizuri, kumbe akifanikiwa mmoja, Mungu anakubariki na wewe.
Mungu anakupa. Umefanikiwa.
Mimi ngoja nikupe tu mfano wa mwisho, yani ni ushuhuda wa mwisho ambao namshukurugi Mungu sana kwa sababu ya ndugu zangu. Mimi jua nimezaliwa na wavulana eh? Kwa hiyo wavulana, ndugu zangu, kaka zangu wote walioko Afrika, wote wanajua kuendesha magari na wote walikuwa wamebarikiwa magari yao. Tangu nimefika England, ulikuwa ni mwaka wangu wa kwanza nilipokuja kurudi nyumbani kabla ndugu zangu hawaja drive. Niliona shida sana, kwa sababu usafiri wa nchi hii ni tofauti. Unajua sisi London hatuna shida na usafiri eh? Yaani mabasi yanapita every 5 minutes, 3 minutes. Ukienda kwenye matreni na wenyewe ni 3 minutes, 5 minutes, yani ndio umesubiri sana. Kwa hiyo shida ya usafiri huku haipo sana kama ambavyo hata nyinyi mlioko mbali mnabidi muwe na magari gari yenu. Lakini nilipokuja kurudi Tanzania, unataka kwenda sehemu sijui tuite kama sio kuita taxi, eti tukapande daladala, sikudanganyi. Yaani nilishangaa kwenda kupanda kwenye daladala, najiona kama mbona sitoshi, yaani najiona kama nimekuwa mnene kuliko,
Viti vimekuwa vidogo
lakini ni mentality. Before nilikuwa napanda kawaida, niko nini, lakini angalia sasa, kwa vile ndugu zangu wote wamebarikiwa eh? Siongei kwa kujigamba, namshukuru Mungu kwa ajili yao kwamba at least wana viji gari vya kuweza kukubeba hapa na pale, sikupata shida. Huyu akiwa yuko bize, unamtafuta mwingine. Hey bro, utanishusha kesho, nataka kwenda sehemu fulani. Ah, nitakupeleka. Ah, fulani yuko bize. Ah, mi leo kesho nitakuwa bize, fulani nimemwambia fulani. Kwa hiyo huoni kama ndugu akiwa nacho wote mnafaidi, lakini unakuta sasa shetani anaingilia ndugu. Mimi naongea kwa sababu hata Mungu mwenyewe anasema ameanza Mungu kuwapendelea. Mungu nisamee, Mungu wewe ni baba yangu, unajua mara nyingine tunaongea sana, lakini angalia Mungu alichokifanya. Naweza akasema amewapendelea Wayahudi, ni kizazi cha kwake, ni sehemu ambayo alipenda Yesu apitie kule, lakini angalia Wayahudi walivyo, wako vizuri, okay? Kwa hiyo na sisi tukiombeana ndugu kwa ndugu, ndugu na jirani, ndugu na ikafika sasa mpaka ikawa sasa kwa nation, wote tukatakiana mema, wote tukaombeana baraka, jamani, tutakuwa vizuri. Wivu unaua. Wivu ndio utakuta mtu anatumwa damu ya mtu, na mimi namuoni mtu yoyote ambaye anaweza kafikiri kutaka kwenda kutoa damu za ndugu zake au damu za marafiki au damu za watu ili tu nini aweze kufanikiwa.
Afanikiwa.
Mungu atadili nao na Mungu adili nao kabisa.
Apende.
Yeyote atakayejaribu kutaka kuigusa damu yetu, Mungu adili naye.
Kwa sababu neno la Mungu linatuambia neno la Mungu linatuambia Mungu nani, Mungu sio wa ku nini, yani you cannot mock God, si ndio?
Yeah,
Mungu hadhihakiwi. Neno la Mungu linasema Mungu hadhihakiwi.
kabisa,
Kwa hiyo usimdhihaki Mungu kwa kutaka, kwa kukuwa na tamaa ya vitu. Ndio maana nimesema huu mstari umesema kufika mahali unaona kwamba ili mimi nifanikiwe niko tayari kutoa damu ya mtu.
mpaka ukafika kuua,
Wewe hey, Mungu akuone mahali ulipo.
yaani inatisha. Mungu atusaidie.
Mungu akuone.
Kikubwa usitamani chochote. Kuna mdogo wangu wakati tukiwa wadogo sana alikuwa anapenda mistari ya kusema ridhika na ulicho nacho. Yaani ulikuwa ukimwomba kitu, yeye kama ana kitu chake Na wewe umepewa kidogo, labda unataka umuombe, anakudakia na mstari wa Mungu
Ni wale watu walikuwa mnapewa nyama na ona kula umemaliza, yeye mwenzako bado anayo, alafu unamuomba au soda, anakuja hivi
au soda, anakwambia ridhika na ulicho nacho. Eh,
nilikuwaga nakunywa haraka haraka.
umeona? Yeah. Kwa hiyo kikubwa cha mwisho jamani, characteristics za wivu ni kumchukia mtu ambaye unamwona anafanikiwa, pia ni kuingiwa na uchungu bila sababu.
Alafu kutokumsifia. Saa nyingine unamkuta mtu, saa nyingine unakumjua mtu wa hivyo, unaweza ukamkuta mtu ukifanya kitu watu wote watasema hey, hongera, mwenyewe anachuna kama vile hapajatokea kitu.
Hasemi, hawezi kusema kwa sababu anaumia. May God help us.
Ehe.
May God help us.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ebu Mungu anapenda, hata neno lake linatuambia furahini pamoja na anayefurahi, na lia pamoja na anayelia.
Ehe. Lia na Elia.
Kwa hiyo ukiona mwenzako amefanya kitu kizuri au mwenzako amefanikiwa kitu fulani, mshukuru Mungu kwa ajili yake, huku ukijua kwamba Mungu aliyemtendea yule anaweza kukutendea na wewe.
Hata kutendea na wewe tena zaidi.
Tena ndio unapata reference ambayo hata usihangaike kwenda kusoma, yaani unakuwa hata hujahangaika kwenda kutafuta mistari kwenye Bible. Unakuwa unasema Mungu uliyemponya Rebeka, Mungu ambaye umemchange Rebeka akawa hivi, mimi nikiumwa kichwa na kufanya reference, nasema Mungu, angalia, umemponya Rebeka kitu kikubwa, unaendelea kumponya Rebeka, na nina imani kwamba Mungu atatenda miujiza yake. Mungu, kama umeondoa maumivu kwa Rebeka, mimi mbona mkono unaniuma sana? Mungu ondoa haya maumivu. Mungu anafanya na kwangu, lakini sio ila kusema kwamba oh, unaenda unatafuta watu kwamba kuna wale ambao siku hizi ni guest speakers wa kuongea tu kwamba wa kuinspire kwamba nilifanya hivi nifanye hivi.
Amen.
Kuna hivyo vitu vya hivyo, lakini unakuta pia watu wengine wanamuonea wivu hata yule anayewaambia nilifanya hivi nifanye hivi. Ina sound very easy, lakini sio easy. Safari ya mtu ni binafsi, iwe ya kiroho, iwe hata ya maisha ya kawaida, lakini kikubwa utakachofanya usimwonee mtu wivu, whether kwenye safari ya kwenda mbinguni au safari ya kawaida, kwa sababu Mungu ni Mungu wetu sote, na Mungu anaangalia na Mungu anajaji moyo.
Amen. Amen. Amen.
Na unapoona vibaya kwamba fulani kafanikiwa, hautakaa ukafanikiwa, na hata ukifanikiwa unakuta shetani anakuibia. Kwa nini? Kwa sababu kuna mlango wa kumuingiza kuja kukuibia vile vichache ambavyo ulitakiwa kuwa navyo, kwa sababu kuna doa ambalo mara nyingine hatulioni kwamba hiki ninachofanya au ninavyomkasirikia huyu, kumbe imekuwa ni wivu, kumbe shetani amenijanjia. Hebu tukatae pepo wa wivu huyo, tukatae hiyo spirit ya wivu ishindwe kwa jina la Yesu Kristo, na tusije tukafanya vitu ambavyo hata mtu mwingine ambaye hamjui Mungu akatushangaa, kwa sababu kuna wengine unakuta mtu anaamua kuharibu maisha yake kwa sababu tu nimemtamania yule, eh?
Amen.
Kumbe kuna watu wengine wanaweza wakapiga picha. Ngoja nikuchekeshe. Mimi unajua nilivyokuwaga napenda kupozi na Mr. Tumevaa sare, tumefanya nini, eh? Mtu mwingine akiona anaweza akafikiria huko ndani hawa wako very very lovey lovey. Sio, ni process.
Oh, Joy, nimekumbuka kwanza kitu kimoja ambacho mtu angeweza kukuonea wivu.
Kuna mara
Unakumbukaga zamani uliendaga kule ile Tate Museum ukawa umepiga picha na unaweza ukaenda ukapiga picha ukaonekana, ehe, umepiga picha na Obama, umepiga picha sijui na nani, umepiga picha na nani.
kule nikaenda nikapiga picha na kina Queen.
Sasa bwana, wale inaonekanaga kama kweli.
Ngoja nikwambie picha iliyowachanganyaga watu ni ya Arafat.
Ehe, hata mimi nikasema Joy, umekutana na Arafat lini? Wakati ndo nimekuja kuja hata sijui kuna Tate Museum.
Na kipindi hicho mtu alikuwa anajua Joy alikuwa mwandishi wa habari, basi anajua kwa kumbe ulienda mpaka huko. Watu wengi unajua waliamini,
Huko waliamini. Sasa ndio hivyo, mtu unaweza ukamkosea Mungu ukafanya dhambi ukasema he, kumbe kapiga picha na sanamu.
kumbe nimepiga na sanamu.
Mungu atusaidie Joy, tumalize hii kipindi kirefu. Kwa ufupi, you don't know the story behind.
Jamani, hiki kipindi kimekuwa kirefu, lakini wivu ni ugonjwa, wivu ni dhambi, na wivu unaua. May God heal you and touch you, na hiyo roho ya wivu ifutike kwa jina la Yesu.
Amen. Ishindwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Tunawapenda wote, msisahau kusubscribe.
Mbarikiwe sana. We love you.
Yeah, subscribe, share. Mungu akubariki. Amen.
Amen.